Utafiti huu umezinduliwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdulla, ambaye amesema serikali imejipanga kuhakikisha kuwa maendeleo ya sekta ya fedha na hali ya huduma jumuishi za fedha nchini vinaimarika.
Serikali imejipanga kuhakikisha kuwa maendeleo ya sekta ya fedha na hali ya huduma jumuishi za fedha nchini vinaimarika. Serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki ya kiuchumi ili kukuza sekta ya fedha, ikiwemo kuandaa sera zinazozingatia mahitaji ya sekta, kuweka mfumo wa kanuni wezeshi za udhibiti.
Asilimia 36 ya ambao wameshiriki kutoa maoni yao kwenye utafiti huu wamesema kwamba kipato chao hutegemea wengine, aidha kwa kutumia fedha taslimu au kugharamiwa mahitaji yao na ndugu na jamaa na marafiki. Hili tunaona kwamba kama ilivyoelezwa kwamba Zanzibar sisi wengi tuna jamaa kutoka nje ya Zanzibar kwa maana ya diaspora ambao wapo, lakini sasa tunahitajika kuimarisha mifumo yetu ya remittances ambazo zile zinazowafikia.
Eric Masimba, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha Tanzania, amesema ripoti ya Finscope Tanzania imekuwa ikitolewa kila baada ya miaka 4.
Tarajio yetu kuwa uchambuzi utakaotokana na ripoti ya Finscope Zanzibar 2023 unaweka bayana vikwazo na visababishi viwezeshi vinavyochangia au kuzuia matumizi ya huduma jumuishi za kifedha.
Asilimia kubwa ya watu wana uwezo wa kujumlisha na kutoa, ambayo ni asilimia 98 kwa upande wa Zanzibar, ambayo ni ongezeko la takriban asilimia 14 tukilinganisha na matokeo yaliyopatikana mwaka 2017 ambayo yalikuwa ni asilimia 84.
Kitaifa ni asilimia 67, Zanzibar ni asilimia 80 wanakopa kwa marafiki, ile mstari ule wa njano. Na kwa huduma za fedha kwa njia ya simu tunaona asilimia zake ni ndogo sehemu zote za mikoa, isipokuwa kusini Unguja kuna asilimia 18 ya kukopa kwenye kikundi cha akiba.
Kwa mujibu wa ripoti hii, asilimia 72 tu ya Wazanzibari ndio wanaomiliki kitambulisho cha ukaazi na takriban nusu ya watu wazima wenye umri wa miaka 55 au pungufu hawana pensheni ya uzeeni, yani mafao ya kustaafu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.